Nabi Fasta badili kikosi. Yanga imekiri hatua inayofuata wanakwenda kushindana na timu bora na ngumu zaidi, na Fasta, kocha mkuu wa timu hiyo Nasreddine Nabi, amethibitisha kukifumua kikosi hicho kwa mechi hizo ili kuhakikisha wanatoboa hadi makundi ya ligi ya mabingwa Afrika kwa msimu huu. Wababe hao wa ligi kuu bara waliitupa Zalan ya Sudan Kusini kwa jumla mabao 9-0, ikishinda mechi ya kwanza ya ugenini mabao 4-0, na juzi ikiwa nyumbani ikaongeza dozi na kuwa 5-0, na sasa itavana na mshindi wa mechi ya jana usiku kati ya Al Hilal ya Sudani na St George ya Ethiopia. Mara baada ya kujihakikishia kwenda raundi ya kwanza, kocha Nabi alikiambia chombo kimoja cha habari nchini kwamba kikosi kitakachokutana na Al Hilal au St George kitakuwa tofauti kabisa na hiki kilichoinyosha Zalan. Nabi alisema ameshazisoma timu hizo na kazi hiyo ilikuwa inaendelea jana usiku zilipokuwa zikirudiana mjini Khartoum, Sudani, ambapo wenyeji walipasuka mchezo wa kwanza wakiwa ugenini. Kocha huyo aliyeiongoza Yanga kutoka mechi 41 za ligi kuu bara tangu Aprili mwaka jana bila kupoteza, alisema kwenye mechi hizo watakuwa na mfumo tofauti na hata upanguaji wa kikosi chao, na nukuu alichokizungumza: "Najua mashabiki hawajafurahia tunavyopoteza nafasi, hata mimi naungana nao, lakini hili limetokana na wachezaji kupania kumaliza mechi mapema wakajikuta wanajiweka katika presha. Tutalifanyia kazi hili, sio kila mechi utapata nafasi nyingi kama hivi, alisema Nabi na kuongeza kwamba, naendelea kunukuu, hatua inayofuata itakuwa ngumu, kwani tutaenda kukutana na watu bora kama ilivyo sisi. Najua tutachofanya, tutakuwa na muundo tofauti kabisa, kuanzia nidhamu yetu hata upangwaji wa kikosi. Kuna aina ya mpinzani anakulazimisha kujiachia, ila kuna timu inakulazimisha kujihadharisha ili kusijiwekee katika mazingira magumu. Kitu tunachoomba sasa ni kuimarika kwa wachezaji ambao walipata majeraha katika mechi hizi tatu, alisema Nasreddine Nabi. Msikie Senzo. Wakati Nabi akiyasema hayo, alisema ofisa mtendaji wa Yanga Senzo Mazingisa alikiambia chombo kimoja cha habari nchini kwamba anafuatilia mechi zote za timu hiyo na anaamini inatinga makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Senzo ambaye aliachia ngazi wiki chache kabla ya msimu mpya kuanza, alisema Yanga iko moto na ubora wa kikosi chao na benchi lao la ufundi sio sawa na St George wala Al Hilal, wataweza kuwazuia wasiende makundi kama wachezaji watajituma uwanjani. Aziz Ki gari limewaka. Kazi imeanza rasmi, ndivyo inavyoweza kusema baada ya juzi Yanga kuichapa Zalan ya Sudan Kusini mabao 5-0 katika mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa Afrika na kutinga hatua inayofuata kwa jumla ya mabao 9-0, huku star wa timu hiyo Stephane Aziz Ki akisema kwamba, na nukuu alichokizungumza, sasa gari limewaka. Aziz Ki aliyesajiliwa na Yanga akitokea ASEC Mimosas ya Ivory Coast baada ya kufungua akaunti yake ya mabao akifunga katika mechi mbili za mashindano mfululizo, akianzia na ile ya ligi dhidi ya Mtibwa Sugar, na juzi alifunga bao la pili wakati Zalan ikifa tena kwa Mkapa huku akiupiga mwingi. Ki alieleza hapo mwanzo alikuwa hajazoea soka la Bongo, lakini kadri siku zinavyoenda ameanza kuelewa na kuingia kwenye mfumo wa Yanga iliyojaa mastaa kibao, na nukuu alichokizungumza: mwanzo ulikuwa mgumu kutokana na ugeni wangu hapa, lakini kadri siku zinavyoenda nazidi kuimarika na kuungika vyema na wenzangu. Naamini kama nitapata muda mwingi wa kucheza, kuna kitu nitakiongeza kwenye timu yangu na nitafunga pia kama nilivyokuwa ASEC, alisema Ki aliyeitwa timu ya taifa ya Burkina Faso, na kuongeza kwamba, naendelea kunukuu, nataka ikiwezekana nifanye vizuri zaidi kwa msimu uliopita.
Iwe kwenye ligi hata kwenye mashindano ya CAF, naamini Yanga ni imara zaidi na kwa ushirikiano wa wachezaji kila mmoja anatamani kufikia malengo ya timu na yake binafsi, hivyo mashabiki wetu wasiwe na wasiwasi, alisema Stephane Aziz Ki. Usajili wa Ki kutua Yanga ulitikisa sana kutokana na ubora alionyesha akiwa na ASEC Mimosas msimu uliopita akicheza mechi 29 kati ya 38 zilizopita zilizoipa taji lao la 28 la ligi kuu ya kwao na kufunga mabao 10 na kuasisti mara 6. Pia kwenye mechi za kimataifa ambako Yanga ilimuona katika mechi 10 za kombe la shirikisho Afrika aliweza kucheka na nyavu mara 4. Yanga inayoongoza ligi kuu bara ikiwa imecheza mechi 41 za ligi hiyo bila kupoteza katika misimu mitatu mfululizo tayari imefuzu katika hatua ya awali ya mtoano ambapo itacheza na mshindi kati ya Al Hilal ya Sudani na St George ya Ethiopia zilizokuwa zina kifua wakati tunaingia mitamboni jana usiku. Nikusihi kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment.